Najua maoni yamekuwa ni mengi kwa matokeo tuliyopata, kila mmoja anaongea anavyoona yeye ni sahihi. Lakini kwa mimi ni mtu wa mpira, napenda niseme kitu kimoja. Haya ni matokeo na tumeyapata dhidi ya klabu nambari 1 Afrika kwa ukubwa, Al Ahly.
Sawa sawa.
Niliongea tangu mwanzoni kwamba ni timu kubwa hii ambayo hatuiogopi ila tunaiheshimu, ina rekodi na kila siku inapenda kutengeneza rekodi mpya. Matokeo tuliyopata sio mazuri sana kinyumbani, lakini mimi naweza kusema kwamba niwaambie wana Simba kwamba tumesema kwamba timu nyingi za ukanda wa kaskazini huwa zikija hapa tunazifanya kitu mbaya.
Sawa sawa.
Lakini mimi napenda niwaambie kitu kimoja au niwaambie hii mechi ya leo wasichukulie kikawaida. Kitendo cha mashindano makubwa kuanzishwa na kuzinduliwa na Al Ahly mechi ya kwanza kufungwa kwake ni dharau.
Sawa sawa.
Ni game ambayo imeangaliwa na watu wote wa mpira duniani. Kwa hiyo tegemea kumuona Ahly aje kama vile kwenye group stage, anakuja kilo mbaya, anakuja kwa lengo la kutaka kutopoteza heshima yake. Kwa hiyo tulikuwa na kazi kubwa sana kwanza ya kumzuia Ahly asitufunge. Na ndio maana umeona yeye ametangulia kutufunga sisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumechomoa, tukaongeza, akachomoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema ile ni Ahly.
Sawa sawa.
Na hii ni Super League, ni mashindano makubwa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni mashindano makubwa, hakuna kama haya Afrika.
Hakuna.
Ina maana kwamba ni mashindano ambayo hata Ahly wenyewe wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye game hii ili mradi ikiwezekana wao waweze kuwa mabingwa. Lakini mimi nasema kwa matokeo tuliyopata bado tuna nafasi ya timu yetu na benchi la ufundi wakifanya marekebisho, wakienda kukaa na timu wakaweka mikakati kwa ajili ya game ijayo, chochote kinawezekana kwenye mpira. Mimi siwezi kusema kwamba eti game imeisha kwa kutoka 2-2.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna uwezekano mzuri tukaenda hata kwao tukapata matokeo kama haya au hata 3-3. Mengine yakawezekana mbele. Lakini mimi siwezi kupeleka lawama, sio kwa wachezaji, sio kwa kocha.
Sawa sawa.
Siwezi kupeleka lawama. Ahly wametuzidi vitu vingi tu.
Sawa sawa.
Lakini wachezaji wetu pia wamepambana, matokeo tuliyopata ndo hayo. Kwa hiyo kila mmoja ataongea lake.
Sawa sawa.
Mwingine kocha hivi, mwingine nani hivi, lakini mimi nikwambie wale ni Ahly na haya ni matokeo ya 2-2. Wale mbona wanashindaga mpaka away tena timu kubwa tu. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba hatujafungwa, tumetoka 2-2.
Sawa sawa.
Bado kazi wachezaji wetu wanao ya kuweza kufanya chochote ili mradi Simba ikaweza kusonga mbele.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Siwezi kusema kwamba game imekwisha, siwezi kuongea maoni kama hayo.
Sawa sawa.
Mimi ninachoamini bado kwamba inawezekana kama wao walipata 2-2 hapa, hata sisi mbona watu waliamini kwamba mechi ya Wydad Simba kashinda moja enda kufuatana, mbona tumetoka kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba chochote kinawezekana, afu mashindano ni makubwa, afu kuna historia ambayo kila klabu inataka itengeneze kwa mara ya kwanza kombe limeanzisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi matokeo niliyopata mimi nimeyapokea tu, sina budi afu sina kumpa lawama, mimi nimeyapokea, tunajipanga kwa game ijayo.
Pamoja na matokeo, lakini vipi kuhusu performance? Kwangu mimi naweza nikasema Simba wamecheza vizuri hivi leo. Wewe Simba iko damuni na umeiona kile ambacho uko unashuhudia kuanzia kwenye mechi za kwanza za msimu huu mpaka hivi leo wamecheza mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa mashindano makubwa duniani. Tuambie kwenye performance.
Performance haikuwa mbaya na ndio maana tumeweza kuingia langoni kwao mara mbili. Japokuwa nao wametufunga mbili, lakini bila performance nzuri huwezi kupata magoli hayo. Kwa hiyo mimi napenda kusema Simba imecheza kwa kadiri ya uwezo wake, naamini kila mchezaji alicheza kwa kiwango ambacho Mungu amemjalia, ila matokeo tuliyopata ndo hayo.
Bado mna dakika 90 nyingine za ugenini. Unaondoka hivi leo na maumivu ama bado imani yako inakwambia dakika 90 za ugenini zitakuwa bora kwa upande wenu?
Mimi naondoka na matumaini kwamba inawezekana. Hata wachezaji wangu naamini hicho, naamini kwa inawezekana. Ile zana za kusema Uarabuni sio tutakufuatana, hivyo vitu vishapitwa na wakati. Soka klabu kama ya Simba kuna uwezekano wa kufanya chochote.
Sawa sawa.
Huu ni mpira, kama wao wameweza kutoka 2-2, sasa hata sisi kwenda kufanya maajabu makubwa sana kwao.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna namna ambavyo hivi leo mchezaji gani amekukosha kweli kweli?
Mimi hata nikisema Fabrice Luamba Ngoma, hata Kibu Dennis alimfanya performance nzuri.
Sawa sawa.
Hata Chemalon na Inonga pia combination yao haikuwa mbaya.
Maana ile sasa tunaweza kusema ile kile alichokuwa anakisifia Robertinho kwa mara ya kwanza wakati anaingia kwenye kikosi kuhusu Kibu Dennis kinaonekana.
Kimeonekana. Kimeonekana kina ubishi. Kibu kaonyesha mpira mkubwa sana. Mimi nadhani kwamba kwa mpira alioonyesha leo, swala la kuja ofa mezani kutoka Ulaya ni swala la kawaida, tena vilabu vikubwa. Mimi niwaambie mechi imeangaliwa na watu wameona, watu walionyesha uwezo. Nadhani utapata tu majibu. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba timu yangu imecheza vizuri, japokuwa matokeo tuliyopata ndio haya, hatuna budi kuyapokea.
Mbona ananiambia Arsene Wenger anaweza kuondoka na Kibu?
Mawakala ni wengi wapo, mawakala ni wengi wametazama. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kwa performance ya wachezaji wetu walioonyesha, swala la kusema kuletewa ofa ni swala la kawaida kwa sababu wameonyesha kiwango kizuri na kila mchezaji alipewa nafasi, mimi naamini kacheza. Matokeo tuliyopata ni sehemu ya mchezo.
Tuachane na mchezo. Hotuba ya rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na maelezo yake mengi, lakini alianza na Simba nguvu moja. Ilikuingia namna gani moyoni?
Ni faraja na yani kila kwanza ni heshima pia kwamba kuona klabu yetu inatajwa katika kinywa cha rais wa FIFA. Ni rekodi mzee, kuna vilabu mpaka kiama vitotajwa.
Umesema kiama kitatokea, dunia itazibwa, yani ile tsunami itakuja hapo hajatajwa.
Kuna vilabu mpaka kiama vitotajwa. Rais wa FIFA. Mimi napenda kusema vipi? Alhaji Zuberi, unanipeleka kwenye furaha ya kuwa nimepokea matokeo. Mimi nadhani tuishie hapo ndugu yangu.
Nakubali mwanangu, hujai kuniangusha.
Asante sana. Asante sana.
Bwana ndugu yangu Habibu.
Sisi tupo karibu Na wewe ili mradi tukushangilie pale unapofanya vizuri. Kibu Denis kuna watu walikuwa wanamzomea, kuna watu walikuwa hampendi, lakini sasa hivi Kibu Denis ni nuru, yani ni nuru ya Tanzania unavyoiona. Kazi ya timu ya taifa na klabu yetu vile vile. Anacheza vizuri. Yaani anacheza mpaka mtu ambao hata unaangalia huko nyumbani unasema kweli yule ni mchezaji.
Sawa sawa. Saizi Kibu amekuwa almasi.
Kibu Denis sasa hivi hata Ulaya anacheza.
Unasema?
Hata ukimpeleka Ujerumani anacheza.
Yule timu gani?
Yule anacheza.
Timu ipi?
Yule anacheza timu yoyote. Iwe Bayern, iwe Dortmund, siwe Frankfurt, wote anacheza.
Na anaanza.
Anaanza.
Kibu D.
Panga pangua.
Kibu Denis.
Kibu Denis Prosper.
Hatari.
Mfalme yule sasa hivi.
Saizi manake nyie Simba mnasema hakuna kama Kibu D.
Mfalme. Nakwambieje, dhambi hana.
Leo nimeona mwalimu amemtoa Chama leo. Vipi, mmeridhika?
Chama tumelizika vizuri.
Mmefurahi?
Tumefurahi.
Maana nyie mnakuwa na maneno nyie, Chama akitoka mnaanza oh.
Kwa sababu tunapenda sisi mchezaji wetu kacheza vizuri. Kuna muda mchezaji anaweza akajisikia vibaya, japokuwa mashabiki wengine wanawezekana wasipende, lakini ingetakiwa ndo substitution inatakiwa afanyiwe.
Sawa sawa.
Kama hajajisikia vizuri tutaendelea kumchezesha.
Hapana.
Sisi tumefurahishwa. Kocha aendelee vile vile, apange timu vizuri, asiwe na pressure yoyote. Kwa huko huko tunaonyesha dunia kwamba sisi ni nani. This is Simba brother.
Kule kule Cairo.
Hatuna mbambamba, hatuna mbambamba, pale pale.
Katikati ya wiki ijayo.
Pale pale kwenye uwanja wao tarehe 24 tunamngoa pale.
Nakwenda kuonyesha Jumanne hiyo.
Watu wataamini kabisa.
Jumanne. Unasema?
Watu hawataamini.
Yaani mnarudi hapa hawaamini macho yao.
Hawaamini macho. Brother, kama 2003 nakumbuka Zamalek ndugu yao.
Nakumbuka vizuri.
Tumemtolea wapi?
Pale pale.
Tumemtolea kwake, tumekuja kupokelewa na tumewapokea wachezaji wetu na mashabiki kibao mpaka Mkapa anatoka zake huko nje kaja kukuta uwanja wa ndege tunapokelewa sisi. Akamwambia bana, hapana, hawa ndugu zako wamekuja kupokea timu yao.
Sawa.
Tumemtoa bingwa mtetezi ndugu yangu. Huyu hapa ni bingwa wa mwaka jana.
Mnaanza naye.
Kaona shughuli yake hapa. Kaiona shughuli yake.
Kapata moto muonekano.
Moto umeenda. Kwa hiyo tunachoomba viongozi wetu wakae vizuri, wapange mipango yao vizuri, kule kule kwao tunamtoa.
Kule kule.
Kule kule kwao tunamtoa.
Bana, shukrani sana.
Asante sana. Imeisha.
It's not a game. It's a